Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wa Mahasin TV, karibuni katika kipindi cha nasaha fupi. Kipindi cha leo tunazungumza na wanandoa. Hivi je, ndugu yangu mwanandoa, unafahamu kwamba ndoa zetu hazijengwi na mapenzi peke yake? Inawezekana ikawa ni swali gumu kwako kulijibu, lakini tuangalie maisha ya masahaba hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwendea mke wake na kumuuliza, je, unanipenda? Mke wake akamwambia ndio, nakupenda, lakini akamwambia naomba uwape kwa Mwenyezi Mungu kama kweli unanipenda. Mke wake akasema na apa kwa Mwenyezi Mungu sikupendi. Ile jambo likamshtua sana na akaamua kupeleka ile kesi kwa Khalifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar akawaita wote wawili na akamuuliza yule mwanamke, kwa nini umesema humpendi mumeo? Akasema mimi nilimwambia mara ya kwanza nampenda, lakini alivyoniambia ni ape kwa Mwenyezi Mungu nikaona siwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Ukweli ni kwamba mapenzi katika moyo wangu yamechujuka kwake. Abu Bakar akamgeukia yule bwana akamwambia, mke wako alikuwa anaishi na wewe kwa ajili ya fadhila mlizofanyiana, kwa ajili ya ihsani mliokuwa nayo, kwa ajili ya watoto mliowapata, kwa ajili ya maisha yenu yote pamoja. Kwa hiyo ndoa, ndugu yangu Muislamu, haijengwi na mapenzi peke yake, bali inajengwa na vitu vingine vingi sana, lakini mapenzi yanaimarisha ndoa ile. Tuziangalie ndoa zetu, hata kama mapenzi yamechujuka, lakini tukumbuke wema baina yetu, tukumbuke watoto waliokuwa baina yetu, tukumbuke mkataba na makubaliano yaliyokuwa baina yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.